Mechi ya tarehe 19 dhidi ya Mashujaa. Baada ya hapo tutakuwa na mechi mbili za Champions League dhidi ya Al Ahly, na hizo ndio mechi ambazo tumeziwekea akili kubwa kwa sasa hivi. Kwanza mechi ya ligi, pili mechi mbili za Champions League. Kwenye kambi yetu mchezaji ambaye ni majeruhi ni Edmund John peke yake, ana shida kidogo tu na shida sio kubwa sana. Alipata knock kwenye nyama na anaendelea vizuri, nafikiri mnaweza kumuona hapo, anaendelea vizuri. Kwa hiyo maana yake ndani ya siku chache naye atajoin kwenye mazoezi pamoja na wenzake. Kimsingi ni kwamba ukiondoa Edmund, wachezaji wote wako fiti. Clement Mzize huyo hapo ameanza mazoezi na anaendelea vizuri, alianza kule Zanzibar, Unguja, akaenda Pemba na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kama alituambia daktari, mwishoni mwa mwezi wa kwanza au mwanzoni mwa mwezi wa pili tunaweza kuanza kumtumia Clement Mzize kwenye pitch.
Ali mmeshashusha vyuma.
Taratibu ndio ya mmoja mmoja.
Ali mmeshashusha vyuma viwili vya uzito kweli kweli kimataifa. Depu mmemtambulisha leo, lakini Allan Okello siku kadhaa nyuma. Mmeshamaliza usajili au shughuli bado inaendelea?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepatiwa na mtendaji mkuu wa klabu yetu, zoezi la usajili bado linaendelea. Zoezi la usajili bado linaendelea kwa sababu niliuliza pia mimi hilo swali leo kwamba ndio mwisho hapa kwa Depu. Viongozi wakaniambia bado kuna sajili nyingine zitaongezeka kwenye timu yetu. Lengo ni kuhakikisha tunaboresha timu. Unajua dirisha dogo ni unakwenda kuiboresha timu katika kila eneo ambalo unatakiwa liongezewe nguvu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo ripoti ya benchi la ufundi imeonyesha yanakwenda kuongezewa nguvu na usajili bado utaendelea kufanyika.
Ali, tujamuona Djigui Diarra.
Diarra ameshaingia na amepewa off leo sababu ametua alfajiri ya leo. Kwa maana yake kesho atajoin kwenye program ya mazoezi pamoja na yuko hapa. Nimeona propaganda nani alianzisha ule Thabiti Zakaria. Kufungwa kuna mengi, kufungwa kuna mengi ndugu zanguni. Mimi nilimuelewa Zaka, lakini Diarra ameingia alfajiri ya leo na kesho inshallah atakuwa hapa kwenye mazoezi na wenzake.
Ali mmewapiga
Taarifa za kusema kwamba haitaki Yanga sio za ukweli,
Taarifa za kufungwa Zaka hizo bana, kavurugwa siku sana, atafuta pa kutokea. Ndio maana kazungumza kadi, kazungumza penalty, kamzungumza Diarra. Wewe mtu hata hayupo kwenye mechi kamtaja. Ndio ujue kufungwa kuna majaribio mengi. Kwa hiyo watu wamuelewe Zaka na hayo matatizo akiwa anafungwa wewe.
Ali mnawapiga watu chenga ya mwili. Tulisoma maandiko sana, Balla Conte, Dumbia wanatolewa kwa mkopo, lakini mpaka leo mnajiandaa mchezo wa ligi kuu, tumeona hapa uwanjani.
Kwanza unajua ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young Africans tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambavyo inaelekeza. Kanuni inasema tuwe na wachezaji 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata. Nimeona amekuwa akijipa moyo akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
Kwenye michuano ya Mapinduzi tulimuona Marouf Tchakei, mwendelezo wake ni upi ndani ya Young Africans?
Marouf Tchakei pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida, si ndio? Ulimuona kwetu, kamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndio huo.
Ali
Tutaendelea kumuona.
Si ulimuona Yanga? Si umemuona Singida? Huo ndo mwendelezo Marouf Tchakei.
kwa maana rasmi sasa mliachana naye kumsajili au hamna tena mipango naye?
Taratibu za Marouf Tchakei zilikuwa zinakwenda vizuri mpaka hapo ambako hivi ni kocha au meneja wanamuita wao? Meneja, yes. Taarifa ile ikatumwa na mtendaji mkuu wa klabu yao kwamba sisi tulikuwa tumemhitaji Marouf Tchakei kwa loan ya miezi 6, lakini baadaye wakatafuta wenzetu. Unajua kitu cha kuazima tena shehe, huwezi kutamba nacho. Wakatafuta wenzetu, bwana kocha amekuja anamhitaji Marouf Tchakei arudi kwenye timu. Kwa hiyo mazungumzo yakafia pale pale na Marouf Tchakei akarudi kwenye timu yake. Kwa hiyo tunamtakia la heri.
Lakini mlikuwa na uhitaji sana kwenu.
Tulikuwa tunamhitaji ndio maana alikuja, lakini sasa hatukuwa tumemnunua, tulimtoa mkopo na terms ziliruhusu wakiwa wanamhitaji wachukue mchezaji wao. Wamechukua mchezaji wao. Kwa hiyo ni jambo la Kumtakia kila la heri Marouf Tchakei aendelee kuperform huko Singida Black Stars.